Niweza moyoni. Unanitesa kweli za moyoni.
Kivipi?
Sikivipi, kila nikikutafuta sikuoni. Kila nikikuona unanipromisi. Oh, kesho kesho kutwa. Leo nimekufumania. Haya, niongopee tena kama siku nyingine.
Lakini mimi nashindwa kutoka muda wote kwa sababu nina mume. Alafu mume wangu ni mwanajeshi mkali sana.
Eh, we. Umeolewa na mwanajeshi? Mwanajeshi huyo kijana mtu mzima kama mimi?
Hapana, kijana tu wa kawaida.
Hao vijana hao bwana wanago lolote hao. Sisi wazee ndio uone kuenzi maisha. Angu. Yeah, ubebe nango. Lekanaga na vijana, lekanaga na mwanajeshi bebe nango. Ndugu kunu. Yeah.
Lakini ndo nimempenda yule.
Sawa umempenda. Ina maana mimi hujanipenda. Mimi si mpenzi wako wa zamani. Au kwa sababu
Unanipenda toka muda ungenioa kabla yake.
Sasa ulisema bado mdogo, bado mdogo, bado sijakuwa, bado nimekuacha, umekuwa, umekuja kuolewa na wengine. Ila una roho mbaya wewe, wewe una roho mbaya wewe.
Hamna, usijali bwana.
Eh, ila kwa kweli. Kwa hiyo tunaenda nyumbani.
Eh, tutaenda.
Au twende kwenye sehemu zetu za zamani zile. Au sio?
Ndio.
Yeah, uko vizuri. Yaani leo kama vipi?
Ndio.
Kama hizi maisha yetu. Yesu! Maana kila siku kesho kesho kutwa. Kesho kesho kutwa kumbe umeolewa.
Ndio, nishaolewa.
Lekanaga na manyanda bebe nango. Tukukunu. Yeah.
Kwa itakuwa mara moja moja sio mbaya, sio kila siku sababu mimi ni kama.
Ndio maana yake.
Hapo sawa. Kwa leo tutaenda zetu.
Haina shida, wewe tu kwa raha zako. Kumbe kupromise kote kumbe umeolewa.
Ndio, nishaolewa.
Na mwanajeshi.
Ndio.
Mwanajeshi mzee ama kijana?
Kijana tu, sio mzee.
Vijana lekanaga na vijana bebe nango. Yeah, lekanaga na vijana. Bebe nango. Ndugu kunu. Yeah, kwa mtu mzima ndo maisha yako sawa. Vijana hao sometimes.
Mume wangu wewe nakuja. Nini? Mume wangu. Wewe tulia, tulia.
Sasa utafanyaje sasa?
Jifanye mume.
Oh shit! Oh shit! Baba ye ye ye. Baba ye ye. Baba ye ye ye. Baba ye ye. Sha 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 sha. Baba ye ye ye. Baba ye ye. Baba ye ye. Baba ye. Baba ye ye baba. Baba ye. Baba ye ye baba.
Mke wangu.
Baba ye.
Huyu nani?
Baba ye baba.
Mmoja hivi kwa nilivyomuelewa alikuwa na shida ya kazi za ndani, kuosha vyombo, kupika, kufua.
Sasa si bubu huyu? Sasa mnaelewana vipi na unajua kama anataka kazi ndani?
Nimemuelewa kwa sababu ananionyesha vitendo kidogo, alafu na mimi nimesemea semea haya.
Okay. Sasa kwa nini unaongea naye hapa?
Ah, nilikuwa natokea zangu huku ndo tukakutana hapa.
Ah, anaitwa nani? Mzee unaitwa nani? Ah, sijaelewa vizuri. Kumbe bubu msomi. Mzee wangu nimekuelewa. Bubu anaitwa babu Bubu Kingwendu. Mke wangu, nafikiri ulikuwa na shida pale nyumbani, si ndio hivyo?
Ndio.
Huyu bubu kama ana shida ya kazi. Sasa ni vyema tukae naye nyumbani kule. Eh? Unaweza kusaidia kazi nyumbani. Eh. Kwa hiyo kuosha vyombo unaweza, mzee wangu? Yaani anasikia, yani kusikia anasikia, ila tu kuongea hawezi kutoa maneno, sio hivyo? Sawa, mzee wangu. Twende nyumbani. Ah, twende nyumbani. Twende nyumbani. Ndio, ndio. Haya, karibu, karibu. Haya, karibu. Haya, karibu sana, karibu sana. Wala usijali, mzee wangu, usijali. Ondoka. Karibu, karibu. Umemwelewa eh? Anasemaje hapa?
Anasema hapa ndo kwako wewe na mkeo.
Ah, yani hivi maana yake nini?
Mkeo.
Ah. Sijamuelewa.
Kuwa.
Ah, eh. Kaniacha kidogo. Anasemaje hapa?
Anasema mimi ni msomi na akili na kuwa vizuri.
Wow. Kumbe kwa Amenipa vidole yani amani, si ndio? Ah, sawa sawa. Sasa nafikiri mnajua na jinsi ya kuzungumza. Sasa mke wangu, mimi nafikiri hapa sasa jambo limeisha. Ehe, huyu sasa ni ndugu yetu wa kwetu. Kama ulivyosema ni bubu, kama watu kama hawa hajui anakuwa bajaji kweli kama katokea wapi, anahitaji asaidiwe, basi atabaki hapa. Kama unafahamu mimi mmeo sina hiana, basi hapa atakula, atalala, kila kitu tampatia. Mwisho wa siku akipata ndugu zake atarudi kwao, si ndio? Basi mke wangu, mimi sema nikuache, sasa jinsi nilikuwa mrefu hapa rudi mara moja tu, kuna kitu nimekifuata mara moja ndani na nakuja.
Oh no.
Sasa na mimi mke wangu, mimi ngoja niende mara moja. Kuna jambo kidogo nilikuwa sijalimalizia mara moja, maana rudi ghafla mtu hapa nikisahau. Sasa mimi nakuacha hapa na mzee wetu hapa. Hebu kwa naye makini, Mungu asiyekosea. Kuna majiko ya gesi huko nini? Asije kapiga shoti. Hawezi kuongea huyu. Ng'ombe kwa mimi. Na kwa mimi mke wangu. Haya, bwana wale. Hapa. Haya, haya, sawa sawa. Ndio.
Ameisha. Kwa kweli. Oh no. Haki ya Mungu. Umenipa haki. Kumbe ni mwanajeshi. Lingeniua.
Hamna.
Lekanaga na mwanajeshi. Sasa hebu kanipe kwanza maji ya kunywa.
Haya.
Kanipe kwanza maji ya kunywa kwanza ninywe, tupange vizuri maisha. Jamani, mtoto kalewa na mwanajeshi. Maki mwanajeshi. Mwanajeshi ana roho mbaya mtoto yule naye.
Maji yako karibu.
Asante mpenzi wangu. Yeah.
Nikunyweshe basi.
Akanifumania.
Amna, sikashaondoka.
Sasa kasema mimi nimemsikia anaenda kucheza bao, kucheza draft.
Anaenda zake huko bwana.
Na kunywa sio kanimwagia na kunywa mwenyewe.
Basi sawa.
Ah, safi, okay. Sasa tunafanyaje sasa mwana?
Karibu bwana ndani tujivinjari.
Mwanajeshi sasa atajinyonye macho.
Bwana ashaenda zake, hata usijali. Hapa atarudi jioni.
Au sio? Na akianza kucheza bambo mpaka jioni.
Eh, karibu.
Ila kwa kweli. Ila kwa kweli. Ufunga kabisa mlango wetu. Nakupenda ya Mungu ni mpaka na kwa kweli. Yaani mpaka burudani kwa mtoto vizuri kabisa kwa raha zako. Mpaka jamaa langu mwanajeshi na kutoka mambo kwa kweli. Sio mwenyewe yule, achana naye yule bwege tu, ana lolote mwewe tu yule. Hey! Ndio mwenyewe bwana. Kwa raha zangu. Unaona bwana? Kwa la msingi ni hivyo. Usiniache. Unaona, usiniache hata kidogo. Ukiniacha nitakulaumu. Eh, jamani. Unaona za moyoni? Yaani za moyoni bado jina lako dogo, ndio za moyoni. Unaona vipi?
Oh shit! Oh shit!
Za moyoni, koko. Na nani tena? Nani tena huyo? Eh. Ngoja bwana, kwani nani? Ngongo, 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 kwani nani? Baba ya baba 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 yeye baba.
Yesu!
Baba baba yeye. Eh, baba yeye.
Karibu mume wangu.
Eh, baba baba yeye baba.
Karibu ndani.
Baba baba.
Hebu njoo, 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 njoo bwana, njoo. Njoo bwana, njoo.
Baba yeye yeye.
Njoo.
Baba yeye baba yeye.
Njoo.
Mke wangu mimi nani?
Mume wangu.
Mume wako ni nani?
Askari.
Mke wangu mimi ni nani? Tulia! Tulia! Come on! Mke wangu mimi nani?
Mwanajeshi.
Ni nani?
Mwanajeshi.
Mwanajeshi. Niko vipi? Sifahamu nikoje mimi?
Pigana vita vingi.
Vita vingi eh?
Urusi.
Mhm.
Umeenda Ukraine. Watu wengi.
Nisha watu wengi, si ndio?
Unamuumiza.
Umesema nafanyaje?
Unamuumiza.
Namuumiza.
Unamuumiza.
Sio mke wangu nilivyokuwa na roho mbaya. Eh? Yes, na hamu ya kuua, sijaua siku nyingi sana. Na nimekaa likizo sijaenda hamu ya kupiga piga mabomu, kuchinja watu, ndo mimi watu wasumbufu mimi nawapenda sana. Sasa naomba uniambie ukweli. Humu ndani ulikuwa unaongea na nani?
Hamna, mimi nilikuwa siongei na mtu ila nilikuwa naongea na simu kidogo.
Ulikuwa unaongea na simu? Na alikuwa ambaye alikuwa anafungua mlango nani? Ulikuwa unafungua simu au mtu?
Ni mtu alikuwa anafungua.
Ni mtu eh? Anaongea au haongei?
Haongei.
Haongei au sio bwana? Alifungua mlango ni nani?
Amefungua mlango.
Kwa hiyo huyu haongei, si ndio hivyo? Tulia! Tulia!
Mume wangu.
Tulia, come on!
Taratibu basi.
Mke wangu, sio mimi nifunga mbaya? Sio mimi nifunga roho mbaya?
Ndio.
Unanipenda unipendi? Unaniambia kweli au uniambia kweli?
Sio kweli mume wangu.
Unaniambia kweli eh?
Ndio.
Huyu anaongea au haongei?
Haongei.
Haongei eh? Sasa huyu naomba nikwambie. Ingia kwenye ndani. Naomba ingia ndani. Hebu mama bastola kwenye begi pale. Kuna bastola kwenye begi pale. Eh, leo kuna bastola. Fanya hapa, naomba bastola.
Kamanda. Kamanda sasa samahani kamanda.
Ndio.
Nikwambie tu kweli kamanda wangu. Huyo mimi bwana nitafuta tu maisha kamanda, samahani. Huku nifanya huku kote natafuta maisha, natafuta kazi kamanda wangu.
Kwa maisha ya kulilia mke wangu?
Sasa hamna hata.
Hayo ndio maisha ya kulilia mke wangu.
Kwa sina nia hiyo kamanda, niache.